No more need to be brave, for though we walked through darkest night, now we walk into endless day. Can you hear the voice of him singing as we come? Can you feel the love of him calling his daughters and sons? Look at every glowing face, none tell of troubles or fears. For though we walk through thorny ways, now we walk through fields of flowers. Can you hear the voice of him singing as we come? Can you feel the love of him calling his daughters and sons? Father, we are finally home because of your love, counting us as precious enough to give your only son. Father, we could hear your voice singing us through the night. Just the knowing of your love gave us the courage to fight. Look around everywhere to see His beauty without stain. For you, the Father of life, is King and forevermore to reign. Father, we could hear your voice singing us through the night. Just the knowing of your love held us through the fight. Father, we could hear your voice singing us through the night. Just the knowing of your love gave us the courage to fight.
Tumezungumza na kujadili kwa ndani chanzo na kiini cha pambano kuu.
We have shared in detail about the great controversy.
Ningelipenda kwa kunyosha mkono
I would like anybody to raise their hand.
tuweze kukumbushana
We remind ourselves
mashtaka ya shetani kuhusu Mwenyezi Mungu
accusation of the devil towards God.
kwa kunyosha mkono. Ndugu yangu Gabriel
Give a point if you have. You can.
Nakumbuka shtaka la kwamba Mungu ni binafsi.
It says that God is selfish.
anakumbuka ya kwamba shtaka la kwanza, Mungu ni mbinafsi.
It is remembered God is selfish.
La pili,
The second one?
nipatie mtu mwingine, mwanadada
Oh, yeah.
Thank
As you were talking about I think it's the most, when we say negative things about God and we preach in the church, I see that still happening even with us and our children. The way we treat them, they're looking at us as, like fathers. What we represent to our children, we should represent the Father. And so when we force them, okay.
anasema, let me translate for the others. Anasema kwamba jinsi ambavyo tunaishi na watoto,
you.
picha ile ambayo tunawapatia, hivyo ndivyo ambavyo Anavyomuona Baba mbinguni.
Mungu
Mwingine? Naam, ndugu.
Accusation that has been made
Mkatili na hasamehe pia.
God is a
Mkumbusho yako ya kwanza, binafsi. Ya pili, mkatili.
Mkatili
Alafu kasema na asamehe.
na hasamehe.
Hiyo ni ngumu.
God is not forgiving. What the accusation that the devil has made towards
Haya.
Yeah.
that is unforgiving.
Hiyo ya udikteta mkandamizi.
Kwamba Mwenyezi Mungu ni nini?
The tyrannical, that God is
Mkandamizi.
Mkandamizi.
tyrannical.
Si tunafanya revision ya previous class.
We are rehearsing, debriefing
Yaani unajua kwa hiyo yote sijui ni 2 hours, those were the point nilikuwa nataka ku drive home.
what we have learned. We are just
Sasa tukasema kwamba Absalom aliweza
we have Absalom
kumwakilisha babake na kumwasilisha kwa Israeli
is that he misrepresented his father before
hadi ikafika kiwango ya kwamba Israeli wakaona kwamba Daudi hafai kuwa nini?
to the extent that Israel saw that David was not worthy to be the king.
Mfalme. Sasa ikafanya ukisoma mstari wa 10,
When you read the verse 10,
wakaungana na Absalom
they merged with Absalom,
kupindua serikali ya nani?
the government of
Ya Daudi.
Ya Daudi. Unaposikia mambo ya vita kwenye mataifa,
when we hear wars from different nations,
not different nations, in nations,
yeah, in nations, Civil war. Yeah,
wakati mwingi kusudi lake ni upenduzi wa serikali, si ndio?
many times it's because they want to change the government.
Kwa hivyo shetani mapendeleo yake ama mapendekezo yake ilikuwa ni kubadilisha nini?
Serikali ya Mungu.
Serikali ya Mwenyezi Mungu kwa kubadilisha misingi ya tabia,
The devil wanted to change the government of the Lord by changing the foundation and the character.
na basi hapo ikakuwa ndio kiini na kitanda cha kuzaa uasi.
There was the chance at the beginning of the change of the government.
Basi
Tuingie kwenye Biblia tuendelee kusoma kidogo.
We are reading from the Word of God.
Mstari wa 20, samahani, mstari wa 10 nasemaje? Tulisoma kitabu cha Samueli wa pili
Second Samuel, the book of Second Samuel.
ilikuwa 15. Naomba sasa tusome mstari wa 10.
We are moving to verse 10. Second Samuel 15, verse 10.
Msomaji aliye na haraka.
Waraka ni wa kwanza wa kitabu cha Samuel. Lakini Absalomu akapeleka wapelelezi katika kabila zote za Israeli kusema, mara mtakaposikia sauti ya tarumbeta, ndipo mtakaposema Absalomu anamiliki huko Hebron. Na watu 200 walioalikwa wakatoka Yerusalemu pamoja na Absalomu, wakaenda katika ujinga wao wasijue neno lolote.
Walienda katika nini?
Ujinga,
Yaani wao wanamfuata lakini wako nini kwenye nini?
wajinga,
Wao ni wajinga. Kwa nini?
Absalom had
Hawajui chochote.
Hawaelewi kwamba wameingishwa kwa vita ambavyo havifanyi kitu gani?
some of the matters
ukweli,
Havina ukweli na havina nini?
ushindi,
Havina hausu. Wangapi ambao tumejihusisha na vitu ambavyo hatuelewi mwanzo wala nini?
mwisho.
Wala mwisho.
the people to follow and they didn't even understand where they
Haya, endelea.
Absalomu naye akatuma kumwita Ahithofeli Mgiloni, mshauri wake Daudi, kutoka katika mji wake, yaani Gilo, alipokuwa akitoa dhabihu.
God of
Fitina yao ikawa na nguvu, maana watu waliokuwa pamoja na Absalomu wakazidi kuwa wengi. Mjumbe akamfikiria Daudi akasema, mioyo ya watu wa Israeli inashikamana na Absalomu. Basi Daudi akawaambia watumishi wake,
Yaani aliwaambia kwamba mioyo ya Israeli imefanya kitu gani?
inashikamana na
Wajua Mwenyezi Mungu ambaye huona mioyo ya wanadamu
the Absalom, the son of David, had already convinced
na ambaye anaweza tambua kilicho moyoni, alikuwa ana uwezo wa kuangalia mioyo ya malaika. Akiangalia malaika,
the Lord was able to look at the eyes of the angels.
ijapokuwa walikuwa wamempenda na walikuwa wanamwabudu kwa njia ya kweli na haki
Though the angels loved the Lord and him in the way of righteousness,
kabla ya hapo, sasa imefika kiwango ya kwamba mioyoni mwao Kuna nini?
it That in their heart, there was
Sio uasi. Mioyo yao
in their heart
imeshikamana,
Na Absalom.
sio uasi.
Absalom.
Na malaika huyu anaitwa nani?
Absalom.
Lucifer.
Kwamba kuna malaika ijapokuwa walikuwa waaminifu,
What the prophet says that although there are some faithful angels,
lakini mioyo yao walikuwa bado wana huruma,
but in their heart, they still had mercy.
sijui sympathy ni nini,
Sympathy. They still had sympathy with the enemy, with the devil.
na shetani. Sasa ikiwa Mwenyezi Mungu angemuangamiza shetani hapo hapo,
God could have struck the enemy at that point of
malaika wanamtazama.
The angels were looking at the Lord with such claims, accusations had been presented.
Kumbuka mashtaka, wanaangalia. Sasa nataka nipanue kidogo.
Is expounded.
Hapa tuko mbinguni, si ndio?
We are in heaven now.
Hapo ni malaika. Sasa angalia, kuna dunia zingine.
There are angels There are other planets.
Aha, ndugu alikuwa anauliza chanzo cha hii ni nini? Na wao wanaangalia.
One brother asked that what was the mystery of sin?
Alafu waone shetani anatupwa kama jiwe kuangamizwa.
And the angels are looking at the devil being thrown down.
Nijibu kwenye muktadha huo, wangekuwa wanamwangalia Mungu namna gani?
How could those angels look at God?
Wangekuwa wanamwangalia namna gani?
Just look at the devil and threw him down.
Makatili.
Ndio hayo.
Mm.
How could they have seen the
Ndio hii. Sasa ijapokuwa labda hawangedhihirisha uasi, lakini kwenye mioyo yao
silence? They wouldn't have spoken it, but from their heart they could have
wangekuwa na nini?
a seed that is the Lord is.
Anapenda ndugu yangu hiyo. Yaani ijapokuwa shetani ndiye aliyetupwa, Mwenyezi Mungu tayari kwamba watupa na nani?
Although the devil was the one thrown, they could have seen that it's also they could also fell victim.
Sababu maswali yangebaki wapi? Kwenye akili.
Yeah?
Na wangekuwa wamesha conclude.
They could have concluded
Si tulisema, tulishaambiwa kwamba huyu ni mkatili,
we had been told that God is a dictator.
Mm.
huyu asamehi.
He's a tyranny. He doesn't forgive.
Ukiongeza nukuu nyingine tulisoma jana, sijui ni ndugu alitupatia kwamba shetani alienda akasema nataka nirudishwe, akaambiwa hapana.
The devil had been told, the devil had requested to be,
Jana tukua mbio kidogo.
Mm.
he wanted his space
Sasa wakiwa wanatazama hiyo wangesema aha, ndio nini?
He wanted his space back.
Ndio hiyo sasa.
Yeah. There was that the
Tunaelewana?
Mm.
devil, the Lord was.
Sasa wale ambao unaweza sikia wanakuuliza na Mungu ako na nguvu.
God is powerful. We are told that God is powerful.
Sasa ni aje angeangamiza shetani tusikuwe kwenye shida kama hii?
Why was he in a position not to destroy the devil?
Nani amepata jibu?
What was the answer?
Ima. Ima.
Sometimes sijui kama tuko pamoja na watu ama niko peke yangu.
Swala.
That is the answer. He is powerful.
Yaani ndio Mwenyezi Mungu ako na nini?
Destroyed to crush him.
Na nguvu.
Lakini tukumbuke pambano kuu sio masuala ya nini?
Let us remember that the
Nguvu.
Uwezo na nguvu.
great controversy is not about power and strength.
Mm.
To be
Tuende kwenye kitabu cha Samueli wa pili hicho hicho.
Second Samuel, the same book and the same chapter,
2 Samuel chapter 18
18.
verse 5. Nasemaje?
18 verse 5.
Mfalme akawaamuru Yoabu na Abishai.
Sasa vita vimeanza. By the way, kumbuka nabii anasema hivi kwamba katika kila nukuu ya Biblia, katika kila ukurasa wa Biblia, unachokisoma pale ni nini? Ha? Mpangilio wa nini?
Mm.
In every page of the scripture, kenye unasoma pale is the plan of what?
Salvation.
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 Deal gently.
Sasa nataka tuiangalie hapo. Sasa vita hivi unavyoviona kwenye familia ya nani? Ya Daudi.
Mm.
Na kupatia hilo kama tunda linalozaliwa.
The one that you have seen in the house of David,
Sijui kama jana tuko pamoja, sisikii sauti yako kitafsiri. Tunda linalozaliwa la mbegu
there is a seed that has been planted and
iliyokuwa wapi?
that has grown.
Mbinguni, kwenye moyo wa nani?
Yes.
If I recall, the same thing that happened in
Wa Lucifer. Nitaelezea hiyo baadaye. Ukiwa na mbegu,
the same thing that happened in David's house.
ikiwa unaelewa mbegu, sijui kama naitamka vizuri,
A seed. You understand about a seed that has been planted and that is growing.
Mm.
unaweza jua kama wewe ni mkulima Mwenye ufahamu na experience, hii ni hindi,
Yeah.
Mm.
itakuwa kala hii, itazaa hindi linakaa namna hii, si ndio?
If you see a fruit that has reflected, you know how it looks.
Mm.
It's
Mbegu iliyokuwa ndani mwa Lucifer ndiyo inayodhihirika katika the great controversy
the seed that was in Lucifer,
Mm.
the same seed that is seen in the great controversy.
katika universe hii ya earth,
In the whole
Mm.
yaani katika maisha yetu.
the same reflection.
Unapoyaangalia hadithi za Biblia, unafaa unaangalia na kusoma controversy
When you look at the stories in the Bible, you're supposed
Pambano.
tunayoita Great War controversy.
Pambano kuu. Mm.
to throughout the Bible, you're supposed to reflect and also in our lives, you're supposed to reflect.
Kila mmoja wetu, nataka munisikize vizuri, kila mmoja wetu anadhihirisha mbegu iliyokuwa katika nini?
All of us,
Moyo wake.
Great controversy.
Ah.
we reflect that has been planted in the great controversy.
Sasa waweza dhihirisha mbegu ya shetani ama the seed of the woman.
We might be having the seed of the enemy in our life, the seed of the woman in our life.
Who is that seed?
Who is that seed?
Jesus Christ.
Jesus Christ. Katika tukio lolote la maisha
In any experience in life,
waweza amua kudhihirisha mbegu
we can reflect the seed
ambayo ni seed Christ, ama the other seed of unrighteousness ambayo ni nani?
of Christ or the other of unrighteousness.
Shetani.
Yesu Kristo. Kwenye hadithi hiyo tusome mbegu mbili. Endelea.
In the story, we read two seeds.
Mfalme akaamuru Yoabu na Abishai na Itai akasema, mtendeeni yule kijana Abisalomu kwa upole kwa ajili yangu.
Continue reading.
Yaani kidogo tu, anayezungumza ni nani?
Mfalme.
Daudi ni nani kwa Absalom?
Baba.
Na huyu baba ndiye ambaye
What we are reading from there,
Absalom anamuasi, si ndio?
Yes.
David was reading the devil from the same verse.
By the way, Absalom anataka kumuua, sio tu kuasi.
Mm.
Absalom wanted to kill his dad, but the dad said, on behalf of my son,
Sawa? Alafu wanapoenda kwenye vita, Daudi akiangalia majeshi ambayo yanatoka kule, unajua kuna a rude soldier anaitwa Joab.
Mm.
I tell about that.
Wakiona wakitoka na vile mizigo, kitu ambayo inaingia kwenye akili is who?
Absalom.
Absalom.
Not Absalom, my son.
My son. Mm.
When there was war,
So anawaambia tafadhali, kwa minajili ya nani?
he only saw the, he remembered the son. He remembered
Mm.
Yangu.
saying that he stopped them harming the son.
I like English. Deal gently.
Yeah, be very gentle with the son.
Yaani hivi kitu gani? Si, hii lugha yenu bana, finyu.
Mm.
Yaani msaidie, deal gently.
When he said that he told them to deal gently with the son, you may not
Yeah? Nimesema nini hapo? Soma hapo.
Shirika lako.
Anasema mtendeeni yule kijana
Mtendee, hiyo ndio neno natafuta. Mtendeheni huyo kijana kwa upole.
Abisalomu,
He told them to deal gently with the son.
Swali langu, unafikiria palipokuwa na vita mbinguni, moyo wa baba ulikuwa katika uchungu aina gani?
Yeah.
Even in heaven, when God addressed rebellion,
Unafikiria baba alikuwa anachangamka namna gani kuona kwamba umefika wakati wa kutengana?
Mm.
he felt bad when it was the time of separation.
So Absalom samahani, Daudi akasema kwamba mtendeeni kwa upole kijana. Of course the rude soldiers wakatoka.
David told the soldiers to deal
Walipoenda vita vikachacha. Teremke mtumishi pamoja.
nao watu wote wakasikia.
and there was war going on. Everybody.
Mfalme alipowaagiza maafisa wote.
Enda kumstari wa 10 sababu ya wakati tena.
10.
Go to verse 10. Go to verse 10.
Basi mtu mmoja akaona hayo, akaenda akamwambia Yoabu, akasema, tazama, mimi nalimuona Abisalomu ametundikwa katika mwaloni.
Unajua yule kijana mrembo alipokuwa na ile nywele ndefu ako juu ya farasi akikimbia, tunaambiwa kwenye Biblia ya kwamba ile nywele ikiwa inakimbia kama ya mrembo msichana ikafanya kitu gani?
Nikashika kwenye mti.
Absalom had long hair, and when he was walking with
Kanaswa kwenye mwaloni.
Sijui hiyo.
the horse,
Sasa akabaki akiwa amefanya kitu gani?
his hair got entangled
Amening'inia.
Amening'inia.
on the tree. And
Alafu mwanajeshi akapita akasema, nimeona huyu muasi wapi?
there was a soldier who saw,
Mm.
Amening'inia kule.
and he saw that rebellious son hanging
Tufanye namna gani?
Mm.
on the tree.
Haya, soma maandiko.
Naye Yoabu akamwambia mtu yule aliyempasha habari, je, wewe umeona haya?
The other reported to the
Mbona basi haukumpiga?
Yaani we unamwangalia alafu unakuja hapa kuniambia fanya kitu gani?
Maliza.
Mbona basi haukumpiga hata nchi papo hapo?
Hey.
Nami ningalikupa fedha 10 na
Yaani ningekupatia zawadi kwa kuondoa mwiba Israeli.
There is a
Wangapi ambao wanahisi siku hizi kwamba yani ingefika wakati Mwenyezi Mungu angeamua tu aondoe vituko vingine kanisani?
Yaani unahisi kwamba si ungetoa hii kitu inatusumbua hapa.
At the moment, people really feel that if there was a way to remove some things that happening in this world, if he had authority, the same thing that that soldier, when he had the message
Vile ambavyo ndugu alikuwa anasema kwamba wanakutoa alafu wanaanza kusema Bwana asifiwe. Sasa saizi wako na utulivu. Wakati mwingi, wakati ambao ni ukweli unapigwa, tunaweza kuwa tunahisi uchungu. Na wakati ambapo sisi tunatendea walio wasio na kweli, na tunakuwa na huo uchungu kweli?
the Messiah, couldn't you have Absalom?
Hamna. Tuendelee.
Yule mtu akamwambia Yoabu, kama ningalipata fedha 1,000 mkononi mwangu, hata hivyo singalinyoosha mkono wangu juu ya mwana wa mfalme. Kwa maana mfalme masikioni mwetu alikuagiza wewe,
Yaani Yoabu, katika sikio langu nilisikia mfalme akikuagiza akikwambia kitu gani?
alikuagiza wewe na Abishai na Itai akisema, angalieni sana mtu awaye yote asimguse yule kijana Absalom. Na tena kama ningalitendea roho yake kwa hila, wala hapana neno lolote liwezalo kufichwa mbele ya mfalme, ndipo wewe mwenyewe ungalijitenga.
Haya, asante. 17. Unasemaje? 17.
17. Nao wakamtoa Absalom wakamtupa katika shimo kubwa mle msituni.
So baada ya kumuua Absalom, wakamtupa Absalom chini ya nini?
Shimo.
Shimo kubwa.
Absalom was thrown into a pit.
Najua baada ya Great Controversy inapoendelea, tunaambiwa kitabu cha Ufunuo 12 kwamba hakukuwa na pahali pa nani?
Pao mbinguni.
Pa Lucifer wapi?
Mbinguni.
Mbinguni. Akatupa wapi?
After the great controversy, when
Kwenye Great Deep.
Dunia.
Shimo nini?
after
Kubwa.
Kubwa, ambayo ni ukiwa wa dunia.
from heaven,
Si ni kweli? Mimi kinachotafuta ni hapa, moyo wa baba katika tendo hilo ulikuwa katika hali gani?
there was no Adam not from heaven, he was thrown down.
Habari ndio hiyo. Endelea mtumishi kwenda mbele.
Wakaweka juu yake chungu kubwa sana la mawe.
When he was throwing away the devil.
Kisha Israeli wote wakakimbia, kila mtu hemani mwake. Huyo Absalomu
29 sasa, kwa sababu ya muda. 29.
Basi
29.
Ahimaasi mwana wa Sadoki akasema, niende mbio sasa
Sasa mmoja anataka apeleke ujumbe. Akasema wacha niende sasa nifanye nini? Soma mtumishi.
nikampelekea mfalme habari jinsi Bwana alivyomlipiza kisasi
Sasa hao watu wao wakiangalia wanaona kwamba Absalom kwa kuuliwa kwake Daudi atapokea habari kwamba Mwenyezi Mungu amefanya kitu gani?
The soldiers the message, they thought that
Amemripishia. Sawa? Haya, tuendelee.
juu ya adui zake.
David would have been happy to receive the message.
Yoabu akamwambia
Yoabu akamwambia, nani yule alikuwa anataka kwenda?
And they thought they had
Sadoki,
Kijana wa mtu anayeitwa nani?
done what David wanted.
Zadok. Ndiye aliyetaka kwenda apeleke habari.
Habari.
Anaitwa Imasi, si ndivyo? Yoabu akamwambia, nataka usikize hapo. Yoabu akamwambia nini?
Yoabu akamwambia, wewe hutakuwa mchukua habari leo,
Wewe huwezi kuwa mchukua habari leo. Kwa nini? Nataka msikize vizuri.
siku nyingine utachukua habari, lakini leo hutachukua habari, kwa sababu mwana wa mfalme amekufa. Ndipo Yoabu akamwambia Mkushi mmoja, nenda ukamwambia mfalme hayo uliyoyaona.
Mkushi alikuwa mtu wa mataifa, the Egyptian. Sasa Yoabu akasema, wewe mtoto wa Zadok hufai kwenda. Nitamwambia kwa nini baadaye. Sasa huyu mtu wa mataifa wacha afanye kitu gani?
Ende.
David, and he was
Aende. Kwa sababu wewe Zadok mwana wa Israeli katika kifo cha Absalom, you have nothing to rejoice.
But an Egyptian was given the duty of taking the message to the king.
Takuelezea baadaye kwa nini. Hauna lolote kufanya kitu gani? La kupeleka kama habari kwa mfalme. Lakini huyu Mkushi, sababu ashazoea mambo ya vita, wacha afanye kitu gani?
Zadok was the son had died.
Aende. Lakini huyu kijana wa Zadok akasisitiza aende.
They thought they had no authority to take that message.
Tuendelee kwenda chini.
The king could have been.
Na huyo Mkushi akajiinamisha mbele ya Yoabu, akaenda zake mbio.
They had
Ndipo Ahimaasi mwana wa Sadoki
the Egyptian
Akasisitiza aende.
akamwambia mara ya pili, haidhuru, tafadhali nipe ruhusa nipige mbio na mimi nyuma ya huyo Mkushi. Naye Yoabu akasema, mbona wewe unataka kupiga mbio mwanangu? Kwa maana hutapata kitu kwa habari hizo unazozipeleka. Akasema, haidhuru, nitapiga mbio.
Yaani huyu Yoab anashangaa, wewe uko na haraka ya kwenda kwa nini na hakuna zawadi utakayoipata? Kwa nini unakimbia?
Zadok was to go even follow up the Egyptian to go and inform the king.
Kwenye akili ya huyu kijana Zadok, habari ya kifo cha Absalom kwake ilikuwa ni nini?
He thought that he was not to inform the king, but he was the
Furaha.
Furaha, si ndio?
Egyptian. But he was in a hurry to follow the Egyptian to go and inform But Zadok,
Lakini Yoab anaelewa kwenye akili yake jambo tofauti. Jambo ni gani? Endelea, wanakimbia sasa. Wako wangapi?
Akamwambia
Wako wangapi?
wawili.
Wawili.
there was nothing going to the
Tuendelee.
Akamwambia, Haya, piga mbio.
king.
Haya basi wewe nenda.
He was allowed to go.
Ndipo
Sasa soma kwenda mbele, nyamaza.
Ahimaasi akapiga mbio akishika njia ya uwandani akampita yule Mkushi.
Can continue reading.
Basi Daudi alikuwa ameketi kati ya malango mawili, mlinzi akapanda juu hata dari ya lile lango hata ukutani, akainua macho yake akaangalia, na tazama, mtu anakuja mbio peke yake. Mlinzi akalia akamwambia mfalme, naye mfalme akasema, kama yu peke yake, ana habari kinywani mwake.
Naam.
Akaja mbio akakaribia.
Akakaribia.
Kisha huyo mlinzi akaona mtu mwingine akija mbio.
Sasa hapo ndio sasa kuwa makini. Yule mlinzi akaona mwingine. Endelea.
Mlinzi akamwita bawabu akasema, angalia, mtu mwingine anakuja mbio peke yake.
Akamsema. Haya, endelea. Sasa hapo kuna nukuu nataka muisikize vizuri.
Mfalme akasema, huyu naye analeta habari. Na huyo mlinzi akasema, nionavyo mimi
Sasa sikiza. Sasa napoangalia kukimbia ya mtu wa pili, naona kama ni mtoto wa nani? Haya, maliza andiko.
kupiga mbio kwake yule wa kwanza ni kama kupiga kwake mbio Ahimaasi.
Oh, ya mtu wa kwanza.
Kupiga mbio kwake yule wa kwanza ni kama kupiga mbio kwake Ahimaasi mwana wa Sadoki. Naye mfalme akasema,
Aha, sasa sikiza hapo. Mfalme akasema,
yeye ni mtu mwema.
yeye ni nani?
Mtu mwema.
Kwa hivyo huyu mfalme alipoona huyu kijana Zadok, akajua huyu kijana anakuwa kijana mzuri.
Mm.
Kwa hivyo ananiletea nini?
Habari njema.
Mmepata. Kwa hivyo huyu kijana Zadok, samahani, anapokimbia kwenye akili yake,
When the king Zadok was coming, the soldiers allowed him to because he thought that Zadok was a good
yeye anatafsiri kifo cha Absalom kwamba ni habari nini?
He knew that it was a good message.
Ndio.
He thought that the death of Absalom was a good message.
Habari njema. Lakini sasa mpokeaji ambaye ni baba, anayewakilisha baba wetu wa mbinguni, alipokea habari namna gani?
Having to take the message, David represents our Father in heaven
Soma mstari unaofuata.
Ahimaasi akainua sauti yake akamwambia mfalme, amani.
received the message.
Akainama mbele ya mfalme kifudifudi akasema, ahimidiwe Bwana Mungu wako aliyewatoa watu hao walioinua mikono yao juu ya bwana wangu mfalme. Mfalme akauliza, je, yule kijana Absalom yu salama?
Yaani swali la kwanza la baba anauliza, how is what?
Question that David asked,
Absent.
How is my son?
my son.
Yaani swali la kwanza ukisoma unakuu ya unabii mtumishi ukienda 32 inatuambia kwamba yule kijana alipoangalia uso wa Daudi akagundua hii siwezi sema, akaepesha jibu. Yule Mkushi akafika akaleta habari 32.
The face of David, he said, represent but Zadok was in a hurry to take the
32. Naye mfalme akamwambia yule Mkushi, yule kijana Absalom, je, yu salama?
Yu salama?
Yule Mkushi akajibu, adui za bwana wangu mfalme na wote wainukao ili kukudhuru na wawe kama alivyo yule kijana. Naye mfalme akataabika sana.
Sasa kuanzia hapo mfalme akafanya kitu gani? Akanyanyuka kwenye kiti akicheka akifurahia mwasi ameondolewa.
Mm. No.
Akataabika sana.
Akataabika moyoni mwake, akafanya kitu gani?
Akapanda juu,
Akapanda juu,
akaingia kile chumba kilichokuwa juu ya lango,
akaingia, akafanya kitu gani?
akalia.
Akatia kulia. Najua hiyo Kiswahili inapoteza pale. Yaani kwa Kizungu inasema sijui nisemaje, alikuwa anapiga nduru, sijui kama kuna jina la Kiswahili kwa kwenu hapa.
and mourned
Pia yote
Mayowe. Alikuwa anapiga mayowe kwenye nini?
in his chamber.
mudani.
Da.
Akisema namna gani?
Na katika kwenda kwake alisema hivi,
Akienda akisema kitu gani?
mwanangu Absalom, mwanangu, mwanangu Absalom.
Mwanangu Absalom. Mwanangu. Sasa kidogo niwaulize. Wafikiria wakati ambao ulifika wa kutengana wa Kristo na malaika zake, baba na mwana wake Lucifer aliyekuwa wa karibu.
The separation between Jesus and the
Baba alifurahia akasema haleluya, amina.
was it happy to just
No.
No.
leave them like that? It was.
Ukitaka kuelewa nenda msalabani. Wakati ambao Kristo anakufa, anakufa kwa nafasi ya nani?
To understand these things, we go to the
Mm.
Mtakatifu muovu.
Mwovu.
sinner.
Muovu, si ndio?
Yeah.
Kwa hivyo kifo cha Kristo ni kielelezo cha kifo cha waovu, si ndio?
Mm.
Na tabia ya Kristo ama tabia ya Baba wakati ambao Kristo anakufa Ni kielelezo cha tabia ya Baba wakati ambao mwenye maovu anakufa wakati wowote.
Christ is dying. An example is the character of God.
Baba alikuwa wapi wakati Kristo anakufa?
An example of the character of God.
Alikuwa wapi?
Sinners will be dying.
Hapo hapo chini ya nini?
Where
Msalaba. Hivyo ndio nukuu inasema ya unabii kwamba alikuwa hapo na Baba na malaika wote wakiwa wapi? Hapo.
God was the Father
Nataka kuambia kwamba kuanguka kwa shetani mbinguni haukukuwa na raha kwamba sasa shetani ametoka.
and the prophet. The fall of they were not happy that the devil
Kwa sababu acha niwaambie jambo moja,
here. One,
Mama Fred, hakuna raha yoyote wakati familia huvunjika.
there's no happiness when family,
Yeah.
Hakuna.
any family breaks.
Nani ambaye hushinda wakati familia imevunjika?
Who will family breaks?
Hakuna.
Nobody.
Sasa baada ya hapo kufika hapo, niwateremshe niwaingie kwa sehemu yangu ya pili ya mada. Shetani ametolewa mbinguni.
Second theme.
Kama ametolewa, amefukuzwa, wewe utaamua mwenyewe.
Second theme. Yeah.
Kitabu cha Mwanzo 1
Genesis 1 1.
mstari wa kwanza.
Genesis.
Nasemaje?
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa,
Sasa la kwanza inatuambia nayo nchi ilikuwa nini?
Okay.
Hilo neno ukiwa kwa kizungu ni gani?
God created the word and the word was void, without form and void.
Void.
Yaani dunia ilikuwa void. Endelea.
tena utupu.
Na okay.
Without form and void.
Void nimeshasema hapo ni.
Without form and void.
Haya, tusomee kizungu kidogo. Nasemaje Mzengoi? Kama mja mfungua. Usikae ndugu, usichoke tu, tutahubiri pamoja tu.
Two
Inasema kwa kizungu nikisoma ya kwangu, and the earth was without form.
and void.
Hiyo sio void. Yaani ilikuwa bila nini?
Umbo.
Chochote, na kulikuwa na maji. Bila umbo. Are you sure? Haikuwa na shape yake ya kawaida.
Bila mpangilio.
Bila mpangilio. Alafu inasema and void. Yaani ilikuwa nini?
Tupu.
Tupu. Na darkness was upon the face of the deep. Na nini?
Giza.
Giza lilikuwa juu ya nini?
Uso wa maji.
That on the face of.
Uso. Wangapi ambao wanajua? Kaa kidogo alafu nitakwambia usimame tena.
How many are How many are
Hilo neno darkness linasimamia nini?
that?
Ni darkness ndiyo giza. Kulikuwa na giza, giza hilo la usiku.
There is that
Lakini hilo giza lilikuwa linaashiria nini?
darkness represents what?
By the way, nimewapeleka mbele.
Darkness represents
Nani aliumba giza?
Separation from God. Who created
Tamka kama uko na ujasiri. Nani aliumba giza? Nataka kutamka kaacha.
darkness?
Mzengoi, nani aliumba giza?
Vyote viliumbwa na Mungu.
Mpaka giza.
He's saying God created them.
Kuna hakika?
Giza ni ishara ya dhambi.
Hapo kuna kitendawili, si ndivyo? By the way, hapo Mungu hajatamka chochote, si ndivyo? Kinachofuata Mungu anatamka mwangaza.
Iwe nuru ya
But God brought light.
But hakuna mahali ambapo ametamka nini?
giza.
So you cannot say God created darkness.
God is just talking
Sauti
Sawa? Sasa kwa nini Mwenyezi Mungu katika ujuzi wake na ufahamu wake anatuintroducia chapter 1 ya Genesis?
that. Why is introducing chapter 1 of Genesis?
Kitu cha kwanza kulikuwa na nini? Giza.
Giza.
It's because there was darkness on the world.
Kwa nini? Ndugu.
That's why he introduced Genesis.
Ni sin.
Katika wazo langu kwenye Ufunuo 12 ni wakati wa Lucifer alipoasi, ikatokea vita, akashindwa, akatupwa nchini, lakini maandiko anasema hata nchi yetu.
In Revelation 12, when the devil rebelled and there was war, and he was defeated, he was thrown
Lakini hapo kweli anasema hapo mwanzo kulikuwa mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa uki.
In the beginning of Genesis,
Kwa hiyo nahisi kwamba aliposema ole wa nchi na bahari ni baada ya shetani kutupwa chini, katokea giza.
Wewe unaenda pale na yapoenda. Lakini kabla hatujaenda hapo sasa, niwapatie kitendawili kingine.
Ikatokea giza.
Biblia inasema na nchi ilikuwa bila ama nini?
I'm asking why
And the earth was without form. Sasa tena pia kwenye maandishi yako underline without form.
form. That is
Ninaposoma kwenye Strong's Concordance, mnaielewa? Mnaielewa ni nini?
you read from
Ndiyo.
Dictionary ya nini? Ya lugha ya Biblia.
Sawa? Nikisoma hilo neno without form
The concordance of the Bible.
ni H.
Without form means
Unaweza andika kwa Biblia yako H
H.
20, sorry, H 84 14. Hilo neno linamaanisha hivi. Mara tatu katika Biblia limetumika kumaanisha confusion.
Darkness three times in the Bible has confusion.
Na la pili kawaida imetafsiriwa without form. Na la tatu kumaanisha empty.
Means
Yaani kwa nini? Tupu.
empty.
Lakini hauwezi sema tupu na next tena anasema void. Kwani ni nini?
You cannot say empty and void.
Tupu, si ndio? So lazima hiyo empty imaanishe kitu kingine tofauti.
Empty means that
Naomba kusuggest kwamba katika hali ya dunia unapoiona ni kielelekezo cha hali ambayo ya mambo ambayo yametendeka, kwamba kuna kitu gani?
I'm suggesting that when you look at the world, about what has happened, that there was something.
Kuna kitu gani?
Giza.
Sio giza tu, tuanzie without form. Kuna confusion. Kuna nini?
It is
Confusion.
Sasa hii confusion iliyomo sio kwamba iko kwenye dunia earth, lakini katika viumbe vya Mwenyezi Mungu kuna nini mahali?
we are learning that the confusion maybe on earth, but maybe from the creatures of God,
Mvurugano.
Kuna shida.
that there was a problem
Na hii shida inatamkwa kwa giza.
has been represented
Katika Biblia giza ni nini?
in Bible. Darkness represents
Katika kitabu cha Yohana 1:1-2 tunaambiwa kwamba Kristo ni neno na tunaambiwa kwamba yeye ni nuru, si ndio?
First John.
Na alikuwa ndani yake ana uhai, na uhai wake ni nini? Ni nuru ya ulimwengu, si ni kweli? Haya, nuru ambayo tunafaa tuwe nuru ya ulimwengu ni nini hasa? Ni tabia, si ni kweli?
We are told
Kwa hivyo kwa kifupi, unapoona kwamba kuna giza, kuna mambo ambayo yanaitwa, kwa mfano anasema kwamba kuna maovu mahali.
when darkness represents that the sins are.
Kitabu cha Yohana wa pili, samahani, Yohana wa kwanza. First John 2:11.
First John
First John 2:11.
2:11.
Inasemaje?
Waraka wa kwanza
Wa Yohana 2:11.
Know that darkness represents sin.
2:11. Bali yeye amchukiaye ndugu yake yu katika giza, tena anakwenda katika giza, wala hajui aendeko, kwa sababu giza imempofusha macho.
Usikae, unaweza kaa tu ufungue nyingine. Isaiah 5:20.
Isaiah
Sasa hiyo ya kwanza, Yohana wa kwanza anatuambia kwamba ikiwa unamchukia nani?
5.
Ndugu yako
Yeah.
Wewe uko wapi?
gizani.
Naomba kusuggest kwamba unapoingia kwenye kitabu cha Mwanzo moja tu hivi, kuna mahali kuna chukizo na chuki mahali.
Yeah. Yes.
Naanza nilongea kidole mahali lipo. And there was war where?
In heaven.
Heaven. Sasa ndiposa hii giza iondolewe, Mwenyezi Mungu akafanya jambo.
In order for darkness to be removed, did something, he separated
Alifanya nini? Alifanya nini? Kwenye Biblia.
the darkness and the light.
He spoke what?
Yeah.
Akasema na iwe nini?
God spoke light.
Alitumia nini? Neno. Who is the word?
God used his word to
Jesus.
Christ.
light.
Ndiposa giza iliyomo katika ulimwengu ama katika dunia iondolewe, aliyehitajika ni nuru ambaye ni nani?
Yesu.
Removed the light, which is Jesus was.
Kristo Yesu. Na unaposoma kwamba samahani, kitabu cha Desire of Ages 22 inatuambia kwamba kulikuwa na giza ambao sijui kama naweza pata maneno ya Kiswahili. The darkness that covered the earth.
Isaiah 20,
Tutasoma nukuu hiyo baadaye. Kwa kifupi najaribu kukuletea kwamba ijapokuwa dunia yetu hii inaumbwa kamilifu, mambo hayakuwa sawa katika ulimwengu wa Mwenyezi Mungu. Kulikuwa na confusion mahali.
the world was created complete, but the world
Niko na hakika kwa saizi mnaelewa kwamba confusion hiyo ilikuwa kuhusu nani?
Tabia ya Mungu.
Tabia ya Mungu. Na hii giza basi lazima ni giza kuhusu nani?
Tabia ya Mungu.
Kuhusu tabia yake. Isaiah 5:20.
Isaiah 5:20,
Ole wasemao kwamba uovu ni wema
Ole wasemao uovu ni wema.
na kwamba wema ni uovu.
5:20.
Sasa kwenye Biblia kuna kitu tunachoita kwa kizungu Hebrew parallelism. Yaani nikifafanua, mwandishi wa Biblia anatamka wazo kwa laini, Anarejea lile wazo kwa laini ya pili kutumia maneno tofauti. Wangapi mmenielewa? Kama mjanielewa nifafanue. Fafanue. Twende kitabu cha Psalms.
The book of Psalms.
Psalms 51 verse 10.
51 verse 10.
Zaburi.
Zaburi 51 tuanzie verse 10. Nasemaje?
51 verse 10.
51.
51 verse 10.
Mstari.
Anzia mstari wa 10.
Ee Mungu, uniumbie moyo safi.
Sasa anayeongea ni Daudi, anasema ee Mungu, wakati ambapo amezini, niumbie nini?
Moyo safi.
Moyo safi. Kwa hivyo anachokiomba kwa Kiingereza inasema create in me what?
New heart.
A contrite.
Kwenye laini ya kwanza Daudi anapoomba anasema ee Bwana niumbie moyo
safi.
I pray for a clean
Haya, enda chini. Ukisoma Biblia hapo, nukuu iliyowekwa baada ya hapo ni nini? Koma, full stop nini?
Koma.
Koma gani?
there.
Mkate.
There's been full stop.
Mkato ni nini? Semicolon.
Semicolon.
My colon.
Naelezea kitu kinaitwa Hebrew parallelism. Haya, endelee.
Uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu.
Uifanye upya roho iliyo tulia moyoni mwangu.
Renew. All right.
Kwa Kizungu inasema renew a right spirit within me.
Yeah. After that. Spirit.
Kile Daudi anafanya, anarejea hii clean heart, yaani niumbie moyo mpya, anairejea katika maneno mengine kwa laini nyingine, wazo lile lile.
He repeated the same thing in the next line.
Anasema hapo chini kwamba nitengenezee nini? Moyo,
Mpya.
right spirit.
Right spirit.
Kwa kifupi hapo, kwa kifupi kile Daudi anaomba hapa juu ni moyo mpya, moyo safi, ambao ndio nini?
Safi. Clean heart
Right spirit.
and a right spirit.
Umeelewa pale? Soma la pili, endelea.
Okay.
Usinitenge na uso wako,
Tena hiyo hiyo verse inayofuata anasema usinitenge na uso wako, kumaanisha cast me not away from thy presence, ndio?
Same thing in verse. Amina.
Usinitenge na uso wako. Hiyo ni laini ya kwanza. Mbele ya hapo ni nini kwa hapo?
wala roho yako
Ngoja. Mbele ya hii akishasema haya maneno ni nukuu gani iliyo hapa?
The mark that there.
Presence.
Which punctuation?
Semicolon. Semicolon.
Semicolon. The same thing pale, si ndivyo?
Yeah.
Same thing in
Alafu anarejea anasema nini?
It's going on.
wala roho yako mtakatifu usiniondolee.
Wala roho yako mtakatifu sema kitu gani?
Niondolee.
Kwa kifupi anachokisema hapo, presence ya Mwenyezi Mungu ni nini? Ni nini?
Roho yake.
Sio roho yake, ni Roho Mtakatifu. Hapo kwenye lugha hiyo ukitumia jinsi ilivyo. Kwa hivyo anaposema usinitupe na uso wako, anairejea kwa lugha nyingine, anasema usinitwange na nini? Na roho wako nini? Kwa hivyo Roho Mtakatifu katika Biblia tafsiri yake ni nini?
Takatifu. Presence of God.
Uwepo wa Mungu. Hiyo inaitwa Hebrew
Me.
Parallelism.
parallelism. Yaani ni lugha ya ucheshi, jinsi ambavyo ushairi unaandikwa kufanya maneno yanakuwa Hiyo ni lugha ya ucheshi.
As it's written.
Sasa turudi kwenye kitabu cha Isaiah 5:20. Nasemaje?
The book of Isaiah 5:20.
Anasema woe unto them that call evil good and good evil.
Evil.
Yaani ole wao waitao nini?
Mema.
Ubaya wema.
Ubaya nini?
Wema.
Wema. Na anaita nini?
Wema ubaya.
Wema ni uovu.
Ni uovu.
Kwa hivyo kuna good and what? Kuna good
And evil.
na evil kwenye laini ya kwanza.
Evil.
Laini ya pili. Laini ya pili inasema bado baada ya hiyo laini ya kwanza kuna nini? Punctuation gani? Koma hiyo ya semicolon, si ndio? Alafu anasema that put darkness for light.
The comma 5 5 2
Soma kwa Kiswahili.
5 2.
Watiao giza badala ya nuru.
Watiao giza badala ya nini?
Ya nuru.
Sasa hapo laini ya pili hatuna good and evil, tuko na nini?
Darkness
Good.
na nini?
Two semicolon.
Light.
Kwa hivyo hapa juu good ni nini na light ni nini? Kwa hivyo hapa juu good ndio inaitwa nini?
Light.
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 Na evil ndio inaitwa nini?
Dark.
Darkness. Kwa hivyo unapoona Genesis 1 kulikuwa na giza kwenye dunia hii, ilikuwa ni reflection ama a symbol ya nini?
They are going.
Kuna uovu mahali.
Darkness was a symbol of sin somewhere.
Sio tunaelewana mpaka pale?
Ndio.
Sio tumemaliza mpaka pale? Sasa tuende kwenye nukuu ya Desire of Ages 22 verse 1. Swali ni hili, darkness hii tunayoizungumzia, uovu huu, machukio haya yaliyokuwepo ni kuhusu kitu gani? Desire of Ages 22 verse 1.
Darkness rent. We are hitting from the Desire of Ages 22.
Nasema hivi. Mko nayo? Hiyo ya kwanza kwanza tu hapo. Na kwa inasema hivi. Unapoitafuta. The earth was dark through misapprehension of God. Nani amefika hapo?
Sura ngapi?
It should be chapter 1. God with us.
Okay.
22 hapo.
Nasema
The earth was dark through misapprehension of God, that the gloomy shadows might be lightened, that the world might be brought back to God. Satan's deceptive power was to be broken. This could not be done by force. The exercise of force is contrary to the principles of God's government.
Amina.
Only he who knew the height and depth of the love of God will make it known upon the world. Upon the world's darkest night, the Sun of Righteousness must rise with healing in his wings.
Amina.
Soma nukuu, umeipata? Haya, soma ndugu.
dunia ilikuwa gizani kwa sababu ya kutomuelewa Mungu.
Sasa sikiza, dunia ilikuwa wapi?
Gizani.
Kwa sababu ya nini?
Kutomwelewa.
Aha, chanzo chake.
The world was in darkness because it understood God.
Chanzo chake uwe.
Yeah.
Uwe. Vita wapi?
Mbinguni.
Kwa hivyo unapoona dunia hii inaashiriwa kwamba iko gizani, iko giza ya nini?
See, the world is
Ya uovu.
Kwani they don't have reform? No. The problem is what?
The true character of God.
Muelewi nani?
Mungu.
Never understood
Ndugu, kaa chini. Asante. Genesis 3:1. Nani anaweza msaidia? Umechoka? Sawa. Genesis 1, sorry, Genesis 3 verse 1. Sasa tunaingia sasa kidogo tu. Vita vimeingia mbinguni, si ndio? Vita hivyo vilikuwa kwa kutomuelewa Mwenyezi Mungu, vimeangusha malaika, si ni kweli? Hapa duniani inapoumbwa tumepata warning kwamba kuna nini? Kuna shida mahali, si ndivyo? Sasa ni vipi tulipata shida hapa duniani?
How was it that we got
Kabla tujaenda hapo, naomba turudi mahali.
started with heaven?
Kitabu cha Ufunuo 12.
Revelation 12.
Ufunuo 12, naomba tusome mstari kidogo.
Revelation 12.
Mstari wa 7 inasemaje?
12 verse 7.
Sasa by the way, kama umechoka na unaona kama utapata hiyo point, naomba usimame na usikize hapo, alafu ukae. Sababu hapo nawapeleka shule kidogo tena. Inasemaje hapo?
Kulikuwa na vita mbinguni.
Kulikuwa na vita mbinguni.
Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka.
Komea hapo tuchambue kitu. Nani ana kizungu? English nasemaje?
Verse 7. No, 12 verse 7. You can do it.
And there was war in heaven.
Pause. And there was war.
Yeah.
Nataka tuchambue lugha. Kwa nini unaposoma maandishi hayo ya kwanza inaanza kwa kukurejea vita wapi?
Mbinguni.
Duniani, si ndio? Inaanzia verse 1 hivyo kwamba kulikuwa na mwanamke, nani huyo? Kanisa, si ndio? Ako nini?
You have been
Mjamzito, anataka avae nini? Azae nini?
Mtoto.
Alafu naambiwa, ukishaambiwa hayo yote, verse 7 inaruka.
It has started with the woman wants to give,
Inakuambia
Kulikuwa na vita mbinguni.
but later,
and there was.
as you continue, get now there's war in heaven.
Mbona lugha hiyo? Nani anaweza nisaidia?
Right?
Nani anaweza nisaidia?
Umeambiwa maneno yanayoendelea hapa duniani, alafu unaambiwa and there was.
Thing that going through that.
Yanatokana na
Once you've been told that things are going on, and then somebody said, and there was.
Ufafanue. Unaposema hayo maneno and there was, na mtu anaweza nisaidia kupanguza hii mbio mbio. Hii nukuu unapoisoma and there was,
When you read
unajua neno lake la Kigiriki ni moja ambalo linamaanisha hivi kwa Kizungu, likewise there was, even so there was. Tufafanue hiyo,
we are expanding fact.
saidieni kufafanua.
We are expanding the word there was and there was.
Likewise, likewise there was. Fafanua kwa Kiswahili,
vivyo hivyo kulikuwa.
vivyo hivyo kulikuwa na. Ni nini unaambiwa kwenye kifungo hicho? Who is getting the point? Nani ananielewa? Ama niseme tu kwa wazi? Yes mama.
Unataka nielezee?
Unaelewa nini?
Naelewa kwamba kama ilivyo vita duniani hapa ilitokea huko.
Aya, mwingine. Yaani anasema likewise, na hivyo hivyo kulikuwa na. Na hata hivyo kulikuwa na. Anakuambia kwa kifupi bila kupoteza wakati, vivyo hivyo unavyoyaona hapa hayajaanzia wapi?
Hapo.
Yalikuwa hivyo hivyo wapi?
Mbinguni.
Kwa kifupi, pambano kuu duniani chanzo chake na misingi yake sio ya hapa. Hii vita ni vita ambayo sisi tunaitwa victims.
Wahanga. Wahanga.
Ambia ndugu yako kwamba mimi ni victim.
The thing that happened in verse 12 was
Mimi ni mhanga. Sasa wahanga tunauzana nini? Tunauzana nini sasa sisi? Hatumekataa kureform in this, tunauzana hiyo.
Hamna.
We are just victims of this thing.
Satan.
Kwa nini misingi ya vita hiyo ilianza wapi?
Mbinguni.
They said the root of war began in
Msomaji anaporudi kwenye kitabu cha Mwanzo hiyo 3:1 hadi 3, naomba tukumbushane. Misingi iliyoanza mbinguni ilikuwa kuvunja neno la Mwenyezi Mungu.
Oh no.
Ilikuwa nini?
the foundation of the
Tabia ya Mungu.
Thank you.
it was about the character of Christ.
Character. Kuchukia na kuvunja tabia yake, si ndivyo? Je, na wakati ambapo vita hivyo vinaingia duniani, vinaingia kupitia nini? Twende hapo sasa. And there was war now in earth.
Now, in Revelation 12, we want to understand it
Kulikuwa na nini?
Basi kwanza fungu la kwanza.
better.
By the way, mkichoka mnaweza niambia ni pause. Nisiwachoshe na mambo mengi ambayo hamtashika. Genesis 1:2. Genesis 3 verse 1 kwenda mpaka 3.
Genesis 3 verse 1
Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani?
Genesis,
Kwanza la kwanza kabisa, Mungu alisema kula kila,
God said that you may eat of all the trees,
naye anasema ati amekuambia usile kila kitu.
but the devil came and asked, did God say that you
Anafanya nini? Anafanya nini? Ya kwanza anatia mashaka, na sio mashaka tu, hiyo Waadventista mnajua.
The devil placed doubt on
Yaani ati amekuambia usifanye hivyo. Si kama mnanielewa.
knew what God had spoken, but he wanted to confirm if they were aware of
Si hofu. Ati nini hii sasa unafanya? Mnanielewa? Anakadharau, kejeli.
How?
Yaani ati nini?
How can that be?
How can that be?
the devil was
Yaani huyu Mungu gani? Nini yeye anawafanyia? Sijui kama mnanielewa, lakini ana misrepresent the word of God.
what God had
Ndiposa uitazame katika picha tofauti.
to so that they could have seen it from another perspective.
Sio kwamba tu anafanya doubt. No. It's not a question of doubt.
It is not only to bring doubt.
Anataka ukiitazama, unaposhuku, unaishuku na mtazamo tofauti.
What a nonsense.
God said, look at it
Sorry?
What a nonsense.
with another perspective.
Ujinga gani huu? Aya, tuendelee kwenda chini.
Mwanamke akamwambia nyoka,
Mwanamke akaanza kutetea Mwenyezi Mungu kidogo.
Revelation 12:7.
matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa.
That's Genesis.
Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa.
Sasa Mungu alisema hakika mtafanya kitu gani? By the way, Ukisoma English version haisemi thou shalt die, inaishia pale. Inakupatia reference ya chini inayokuambia hilo neno die inamaanisha dying. Kumaanisha ile siku mtayokufa, dying thou shalt die.
When you read that reference, it doesn't just die, it says dying.
That's the language actually.
Dying is a process. You
Lakini yoyote ile. Sasa amemwambia hapana. Anakana neno la Mwenyezi Mungu kwanza. Anamwambia hapana, anawaambia hivyo hamtakufa.
the God, when he said not to die,
The first thing ni nini anafanya kuhusu Mwenyezi Mungu? Mungu alisema mtakufa, yeye anasema hamtakufa.
when God said that the devil said
Mwenyezi Mungu tabia yake hapo ni gani?
Mwongo.
Sasa andika chini. Kule mbinguni alikuwa na accusation fulani.
in heaven,
Sasa hizi ameongeza.
accusation, and he came down
Ama tunajua kama ni ile ile ama ameongeza. Lakini tuseme ya kwanza, Mwenyezi Mungu ni nini?
he did the same.
Binafsi.
In heaven, he made that God is a liar when he tried to convince this.
God is a liar. That's the first thing. Number two.
He made that God is a liar.
Soma.
Kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakapokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu
Koma hapo. Kwa hivyo hili neno usile, kulingana na muktadha huo, amepeana kwa sababu gani?
When God said that do not eat,
Thank you. Binafsi. Number two, Mungu ni nini?
he was trying to say that he's
Binafsi.
Selfish.
selfish. He said that do not
Mnayaona hapo?
Mm.
because he knew that then
Sasa sio selfish peke yake. Hilo neno lake la usile la kulinda ubinafsi wake, maagizo na sheria ya Mwenyezi Mungu yamewekwa katika muktadha wa kwamba anayapeana kufanya nini?
they will be able to in the height. So the issue of selfishness
Kutuzuia.
Mm.
the
Umeelewa mpaka hiyo?
Yes.
Haya, endelea.
protector
mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua ya kuwa wa uchi.
Asante, naomba ukae sasa. Kwa hivyo walipoingia kwenye shamba wakaanza kudanganywa.
they entered garden and the devil lied
Nataka kujua jambo la kwanza. Shamba lile lilikuwa na kila aina la tunda ambalo walikuwa wanahitaji.
in the garden had all needed.
Kweli uongo?
Kweli.
Walikuwa na matunda mengi, nafikiria hata kama ni hitaji hawangekula yote wamalize siku moja.
Everything was life. Even those
Mm.
Si ni kweli?
fruits, they would
Kweli.
Wacha hivyo tu. Katikati ya bustani kulikuwa na mti mwingine unaoitwa mti wa nini?
they are at the center of
Uzima.
Mti huo kwenye kitabu cha Ufunuo tuambiwa kwamba unazaa matunda aina ngapi? Kwa hivyo walikuwa wamekosa?
12.
the
Mm.
Eh?
giving being different
No. Ndiposa Hawa ale lile tunda, alilikula kwa sababu ya nini?
from what. Why did Adam and Eve take the fruit? Why?
Alikula lile tunda kwa sababu ya kitu gani?
Why?
Acha niwaambie jambo.
Remember why?
Hawa alipoangalia tunda na akafikiria ameambiwa nini, alichukua tunda kwa si tu kwa kuvunja, kwa kujua, it was an act of rebellion.
Eve, when Eve saw the and from what he had heard from the devil,
Mm.
when taking it was an act.
Hiyo ni nini? Alikula kwa tendo la nini?
It was an act of
Wasi.
Yaani kwa ujeuri. Yaani you mean huu wakati wote umekuwa ukinidanganya kunizuia.
what he had been
Kumbe hutaki niwe kama wewe.
and she said that all this time they
Akafanya kitu gani?
Mm.
were to lie to her.
Kwa hivyo tendo la kula sio chanzo cha dhambi.
Eating is not a problem.
Tendo la kula ni dhihirisho la dhambi iliyokuwa moyoni.
Of the
Ilikuwa nini?
heart was to show
Rebellion katika moyo na lile neno la Mwenyezi Mungu.
rebellion in the heart, rebellion that was going.
Kitendawili.
Yeah.
Kitendawili.
Mm.
Kitendawili.
Tega.
Mungu angeingia kwa shamba, wakati huo wanazungumza, Hawa ananyosha mkono, Mwenyezi Mungu atokee.
If God could have entered the garden, they were lifting their hands to pick the fruit.
Angekula?
Could they have eaten?
Hapana.
Ingekuwa dhambi. Wangapi wanasema ingekuwa dhambi? Wangapi wanasema haingekuwa dhambi? Just be honest.
Could it be sin?
Nirejee. Haya, sawa, kitendawili.
Jesus had gone to the garden and
Tega.
Nirejee tena.
Mm.
would Jesus
Hawa wamezungumza na shetani.
could it have eaten?
Sasa ananyosha mkono, hajachukua tunda, anasha nini?
Mm. Mm.
Mkono. Mwenyezi Mungu atokee.
When Eve could have
Swali la kwanza, Hawa angekula?
Asingekula.
Asingekula, si ndio? Swala la pili, ingekuwa dhambi?
Ndio.
Wangapi wanasema ndio? Wangapi wanasema la?
When she wanted to go and pick the fruit.
Mimi nasema la. Namuelewa kwa nini?
Yeah.
Sasa hata niwaambie kwa nini mimi tunaweza ungana na hawa wengine. Hawa kula tunda sio cha chanzo ya yeye kuwa waovu na mwili wa dhambi.
It's not the beginning.
Hawa kula tunda ni kwa sababu ya mtazamo wenye akili, ashaamua kwamba wewe unaninyima kuwa kama wewe, nitajitetea mwenyewe.
Because of what she had
Kwa hivyo hiyo mbegu tayari ishafungia wapi?
Moyoni.
Niwakumbushe, nataka niwakumbushe point.
in her heart. Rebellion.
Tulisema unavyomtazama Mwenyezi Mungu unabadilisha, unakuwa kama sasa wanamuona mbinafsi,
Yeah.
From glory to glory.
si ndio? Sasa anapomtazama nataka kuwa kama yeye. Kumbuka ile ya Lucifer.
Be like Jesus.
Walipotazama Mungu wa ubinafsi, mwanadamu akabadilika kuwa nini?
Binafsi.
That's the nature of sin. Sio kwamba Mungu alisema now you are sinful. It is a natural result ya nini? Ya tendo la kula.
Sin is a of the act.
Nipeane nukuu 1 SM Selected Message Volume 1 345 paragraph 1. Nataka msikize kwa makini.
You can listen to it. Is reading.
Wapatie tafadhali. 345 Aya ya kwanza.
Aya ya kwanza.
It was through making the word of God non effect that sin was brought into the world. Yaani ilikuwa kwa kufanya neno la Mwenyezi Mungu lisiwe na makali yake, ndiposa dhambi kaingia wapi? Duniani. Nataka usikize hapa sasa. Adam believed the falsehood of Satan.
Maongo ya adui.
Shetani, samahani, Adamu aliamini maongo ya shetani, and through his misrepresentation of the character of God, na kupitia kwa udanganyifu wake kuhusu tabia ya Mwenyezi Mungu. Nataka usikize mama. Adam's life, maisha ya nani?
Through his
Ya Adamu.
Adam was changed,
Representation of God.
Yalibadilika.
His life was changed.
yalibadilika, and his destiny was changed as well.
Through his His life was changed by his destiny.
Nini ilimbadilisha from holy or from innocent, yoyote ile, kutoka kwenye kuwa mtakatifu kwenda sinful?
Yeah. From being holy to being sinner.
Kusikia.
Nini iliwabadilisha?
Misrepresentation.
It's not just udanganyifu, kwa kutazama udanganyifu wa nani?
What changed them? Representation of God.
Wa shetani dhidi ya nani?
Ya Mungu.
Listen to the devil's
By beholding become changed.
You become changed.
Change.
Niwaelezee hiyo kwa undani kidogo. Katika physiology kuna kitu kinachoitwa something like, sijui kama za tafsiri kwa Kiswahili, neuroplasticity.
Found on it later. In physiology, In physiology,
Neuro inamaanisha ni mishipa ile nerves za fahamu.
And then
Plasticity inamaanisha hizo neurons ambazo zinapita kutoka kwenye akili, mgongo, kila mahali, ziko na uwezo wa kubadilika depending with perception.
they have a tendency to change perception.
Sasa actually unachokitazama, it's not a make and believe point. Sio kwamba tunalazimika tuamini kwamba unachokitazama unakuwa kama hicho. No. Yaani kwa kifupi, unachokitazama, whether it is a movie, hata kama ni movie, hata kama ni song na dressing style, unachokitazama, your neurons are changed.
That we look at something else, there's something within us. Those our neurons
Kwa Kiswahili ama kwa Kizungu tunasema rewired
we are rewired.
to what you are seeing. So ikiwa unatazama kwa mfano mambo ya kuua kwenye movie, actually neurons zako za akili zinakaa nini?
If you look murder,
Rewired.
your mind
Zinaanza kuunganishwa upya kwa muonekano huo.
Kwa muonekano huu.
you start looking
Sasa nawe pia unahusika kwenye nini?
Uwaji.
Kwenye hicho kitendo.
and you also become a participant in the murder, not just an audience.
Are we together? Sasa Adamu alipotazama Mungu, sio Mungu alivyo, Mungu kwa akili yake
When Adam, as the way he thinks, but from his
Kama alivyoambiwa na Lucifer.
mbinafsi,
mind,
mkatili, Yeye nafsi zake za akili zikaunganishwa kwa ubinafsi, kwa sababu hivyo ndivyo alivyotazama.
His changed to
Mm.
Kidogo, umenielewa mpaka pale?
self.
Yes.
His nerve that God had created changed
Sasa hiyo ina affect kitu kinachoitwa kwa kizungu the genes or DNA, si ni kweli?
selfish. Our DNA.
Mm.
Sasa unapozaa unapitisha
Hiyo
hiyo character.
When you born, you transfer that DNA.
From that time anayezaliwa na Adam na Hawa wote ni karakta moja ya nini?
So that's why born through Adamic
ubinafsi.
thing.
Na sasa sio hiyo tu, sio binafsi unaishia hapo.
And
Kwenye akili zetu, kwa kujua na kwa kutojua, tunamwangalia Mwenyezi Mungu jinsi ya Adam na Hawa alimwangalia.
sometimes just by knowing, many a times look at
Mm.
Are we together?
God the way
Ndio maana Warumi 8 inasema 6, the carnal mind, carnal what?
Adam and Eve's mind changed the
Mm.
not the
Akili ya nini?
Ya mwili
Akili ya mwili ni uadui na nani?
na Mungu.
Nani ambaye amezaliwa na akili ya roho?
mind is enmity.
Inua mkono. Ambaye amezaliwa na akili ya roho, inua mkono. Hakuna.
Mind
Can I say something?
Mm.
Sote tulivyo hivi, mpaka mimi mwenyewe ambao nimeanza kujifunza tabia ya Mwenyezi Mungu, tuko na mawazo baina tofauti tofauti kwa level tofauti, maovu dhidi ya Mwenyezi Mungu, vile
of the spirit. We have different mind
Mm.
shetani anavyomuona.
What we perceive about God, we have different perception of God.
Tunaelewana?
Mm.
Na hiyo ndio inayodhihirika wapi? Katika matendo na nini?
Reflected in our
Maisha yetu.
Na tabia. Tunaelewana? Lakini
Mm.
hii mwangaza imeanza kunisumbua. Sasa nisome nukuu tudhibitishe tunachokisoma. Great Controversy, page 500, paragraph 2.
Great Controversy, second
Pambano Kuu 500, paragraph ni 2.
500.
500 juu juu, 500, paragraph 2. Inasema hivi: by the same misrepresentation of the character of God as he had practiced in heaven. Nataka msikize hapo. By the same misrepresentation of the character of God as he had practiced in heaven. Yani kupitia kwa udanganyifu, kupitia kwa kumweleza Mwenyezi Mungu asivyo, jinsi ile ile aliyoifanya wapi?
Mbinguni.
Mbinguni. Causing him to be regarded as severe and tyrannical. Yani kufanya Mwenyezi Mungu atazamiwe kama kwamba yeye ni nini? Ni mkatili na nini?
Kabisa.
Na mkandamizaji. Satan induced man to sin.
Mm.
Shetani alimfanya mwanadamu afanye kitu gani?
Atende dhambi.
Atende nini?
Dhambi.
Kwa hivyo niulize swali.
Jesus being a question.
Ule mti wa mema na mabaya, kulikuwa na magic ambayo ilifanya suddenly mwanadamu akafanya dhambi.
The tree of good and evil was
Mm.
that made Adam and Eve to sin.
Ilikuwa na sumu ambayo suddenly iligeuza hali ya mwanadamu akakuwa mwenye dhambi.
No.
Did that tree have
Niulize swali lingine.
the
Kwa nini Mwenyezi Mungu akaweka ule mti pale
Why did God place that tree in the garden?
kwenye shamba?
Why?
Mbio mbio, ndugu yangu Gabriel.
You can give an answer.
Kwa nilivyosoma nabii anasema ilikuwa ni jaribio la utii wao kwa sababu ya uasi uliotokea.
It was a test of their
Kwa hiyo lile ni jaribio la utii wao.
Mungu anajaribu.
And all the other planets.
Mm.
Wanajaribu kwa tamaa zao.
Tena akijua.
Does God tempt?
No.
Swali la kufikiria hapo.
Ninaona kama ule mtu ulikuwepo kudhihirisha tabia ya Mungu.
Mtu ulikuwepo kudhihirisha tabia ya Mwenyezi Mungu. Nakuja karibu.
To show the character of God.
Kuna nukuu ambayo sikuikumbuka kuiandika katika Patriarchs and Prophet. Nikumbushe tena kwa Kiswahili.
Wazee na manabii.
Wazee na Manabii, inayosema hivi: Mwenyezi Mungu alipoumba Adam na Hawa, hakuwaumba akawaweka umbali wa kuwa na uwezo wa kuanguka. Aliwaweka akawapatia uhuru kamilifu. Aliwaweka akawapatia uhuru kamilifu na uwezo wa kuchagua kumtii au
Your strength to obey
Mm.
kutomtii.
not obey.
Sasa tuingie kwenye ule mti. Basi ule mti wa mema na mabaya na ule mti wa uzima ulikuwa nini hasa? Hiyo ilikuwa fumbo la nini?
That was what was that in the tree.
Mm.
Miti ile miwili inaashiria watu wawili na falme mbili.
The tree represents
Aliye chanzo cha uzima ni nani?
Mungu.
Na aliye chanzo cha mabaya ni nani?
who is the source of life and who is the source of evil.
Shetani.
Miti ile miwili kwenye katikati ya shamba ilikuwa inasimamia nguvu mbili, Mungu na Shetani.
It represented two people, source of life and who is the tree represented the
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anawaambia mna uhuru
and God tells them they have a
Wa kuchagua.
kuchagua.
choice.
Niko tayari kuwapatia maisha ya milele mkita, lakini pia kama hamtaki, kuna mwingine ambaye atakuja kuwaambia sera zake.
God tells you, I'm ready to give you everlasting life if you want. And if you don't, there is somebody else
Mko na uhuru wa kufanya kitu gani?
policies to you. You are free.
Kuchagua. Miti ile miwili haikuwa ni kitu cha kuwatega, ndugu yangu.
The trees not had nothing to test them. And to
Hiyo tunayoisema kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa na wajaribu, sio kuwajaribu ya kwamba anataka kuwatega. Mwenyezi Mungu amewapatia nafasi ya kufanya kitu gani?
test them. But he gave them a choice to make
Chaguo.
Maamuzi.
a choice. He gave them a duty to make a choice.
Tawasomea nukuu kuhusu hilo baadaye.
One
Sasa ningelipenda niulize swali tunapoendelea. Kwa hivyo mbinguni, sawa.
In heaven,
Kwa hivyo mbinguni malaika walianguka kwa kufanya waone Mwenyezi Mungu asivyo.
the
Kwa hivyo ile trust kwa Kiswahili ni nini?
because of the representation of God,
Imani.
Ile imani waliokuwa nayo ikafanya kitu gani?
the trust that they had in
Napotea.
Ikavunjika, si ni kweli? Sasa walipoingia kwenye dunia pia na vita vile vile, Shetani pia akafanya Adam na Hawa waanguke kwa kufanya pia ile imani waliokuwa nayo na Mungu pia ifanye kitu gani?
trust, also made Adam and Eve that they had with God break the same way it did to Eve.
Ivunjike. Sawa sawa. Sasa basi nina maswali ninapomaliza.
Question comes, one,
Swali la kwanza, ikiwa hiyo ndiyo controversy, Mwenyezi Mungu atasuluhisha controversy hii namna gani?
if that is the controversy, how will God solve that controversy?
Napouliza hivyo niulize kwa kuongezea regulations, yani
When some regulations are
Sheria.
ni kwa kuongezea sheria na policy nyingine itasuluhisha chanzo chenyewe?
adding some regulations and policies,
Hapana.
Haya, nauliza swali, can additions of reform change the heart?
will it improve anything? Can additions of reform?
Hapana.
Muongezeko wa mambo ya matengenezo ya nje yatasuluhisha chanzo cha mwanadamu kuanguka?
Hapana.
Hakuna. You will be adding only what?
Will you not
Matawi ya Isaiah 66.
will you focus not upon
Ndi?
outside form?
Ambayo inasema kwamba matendo yenu yote ni nini?
Isaiah 66,
Ni uchafu.
Sha.
Kwa nini? Kwa sababu mtakuwa tu mnaongeza, lakini shida yenyewe iko wapi?
unrighteousness and
Pale pale.
Pale pale. Ndio maana watu wanafanya vitu ndio, lakini moyo ni ule ule ulivyokuwa pale.
people are doing things, but the heart is there still remain the same.
Tunaelewana? Swala lingine sasa, ikiwa shida ilikuwa kuwa na mashaka na kukosa imani na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu angekuja afanye hivi.
Another question. If the problem
Sasa leo nawaamrisha, natumia mamlaka yangu, hamfai kuniuliza swali.
you have no faith in God,
Mimi ni muumbaji wenu na nyinyi ni viumbe wenye dhambi, mnafaa kuanzia leo munitii.
God said that you don't have to ask me anything, and you are sinners.
Can it solve the problem?
Now you follow me from today. You
No.
if you are sinners and you cannot say anything,
Nasema nini? Kuongezeko wa mambo ya reform ama sheria haisuluhishi chanzo cha mwanadamu kuwa kwenye dhambi. That was the first thing. In fact, inafanya kuwa unakuwa mwovu zaidi.
the increase of will not make somebody to be righteous.
Na la pili, kutumia mamlaka mzengowi hayawezi suluhisha kitu gani?
Using his authority
Chanzo cha great
Tatizo la
will not solve any problem, any the great controversy.
controversy. So hawezi jificha, nataka mnielewe, hawezi jificha nyuma ya kusema kwamba Mwenyezi Mungu ni sovereign. Sovereign kumaanisha aje? Mwenyezi Mungu ni nini? Ni king, hatufai kumuuliza swali.
When you say that God is,
You will still not solve the controversy.
you cannot solve any controversy.
Unaelewa picha? Sasa ndiyo Mwenyezi Mungu hafai kuulizwa kana kwamba unampima wewe uko juu yake, lakini kama kunao sintofahamu, actually anataka muongee,
The controversy. Hoping to change. Yeah.
Yes.
muulize unavyofikiria, akueleza anavyofanya yeye, anavyojua sehemu ya kwake.
Knows as
Tunaelewana?
Sasa hii vitu ya dini, unaposikia mtu ni kana kwamba ukiuliza swali ni kana kwamba sasa unaenda jehanamu.
About religion, if you ask anything, it's as if you're going to
Imefanya wale ambao ni vielelezo wa Mungu, ambao ni wachungaji kanisani, wamechukua nafasi kanisani ya kwamba wao ndio Mungu huyo sasa ambaye haulizi swali.
the leaders have taken a position that you don't have to ask them anything.
Sababu sisi wachungaji tunachukua sifa huyo huyo Mungu.
They think that
Mungu haulizi swali. Sasa sisi ametuweka pale kumsimamia.
you are not supposed to ask.
Sasa unaniuliza swali kwa nini?
That representation of God.
Nasikia Tanzania hamfai kuuliza wachungaji maswali, si ndio? Kwa sababu ya picha ya Mungu tunayemwabudu ako hivyo tu, hafai kuulizwa swali.
I don't know
Nauliza swali.
A question is
Sasa tutumie ile nyingine ya utakatifu wetu kama Waadventista. Mwenyezi Mungu sasa aamue anatumia blanketi ya utakatifu wa Kristo.
if God decided, yes, take the blanket of righteousness from Jesus,
Umenielewa? Niko wapi? Sasa atufunike na huo utakatifu kama blanketi.
with the righteousness of Jesus as the blanket of
Je, ikiwa hivyo tunaelewa righteousness by faith imesuluhisha kiini cha chanzo. Kama righteousness by faith tunayoielewa ni kwamba Mwenyezi Mungu anakuja na tabia ya Kristo, anatufunika na uchafu wetu ndani. Kwamba sasa ametufunika, Mwenyezi Mungu anatuangalia na hiyo tukufu ya Kristo.
God takes the righteousness of Jesus to cover
Imesuluhisha kutomwamini Mwenyezi Mungu.
in our state of sin. He takes the righteousness of Jesus and cover us. This is something
Sasa inamaanisha kuna vitu vingi ambavyo tuko navyo kwenye akili, lakini tunavielewa from A to Z zero.
there are so many things in our mind that we don't understand.
Sasa ili hali kunayo haki ya imani, probably we understand something different.
There's righteousness but
Kiswahili.
Unielewa? Lakini kwa sababu nataka ndugu yangu nielewe vizuri.
understand it.
Sasa wewe ni brother Cyprian, si ndio?
For example,
Moyo wako unanichukia hadi kifo.
if Brother him to death,
Sasa huyo mtu mwingine ambaye ananipenda akija akufunike na tabia ya kwake ya upendo ya kwangu, imebadilisha moyo wako.
him will cover me with the
Sasa kumaanisha mwishowe what we are preaching actually ni kutransport watu mbinguni ambao mioyo yao bado iko na chuki, isipokuwa wamefunikwa na nani?
preaching something
Na Kristo.
Kristo.
transport to heaven who are sinners.
In form of righteousness by faith.
Faith.
You transport people, you just take somebody and cover him with the righteousness of Jesus, a sinner, transport him to heaven.
Sasa niulize swali napomaliza basi. Na Mwenyezi Mungu asaamue hivi kusuluhisha controversy katika njia hii.
To solve,
Akuja aseme, mimi namalizia hapa, hayo ni introduction ya baadaye. Akuja aseme hivi, mumeambiwa mimi ni mdanganyifu.
if God can, if you've been told I'm
Si hiyo ndio accusation?
that's the accusation,
Aseme vile anavyosema kwenye Biblia, mimi sidanganyi.
I don't lie.
Itasuluhisha?
Hapana.
Will it solve any problem?
Itasuluhisha? Sasa Mwenyezi Mungu akuja aseme, mimi nasikia mumeambiwa kwamba mimi ni dikteta.
God can say that he is a dictator,
Aseme mimi hapana, mimi ni Mungu wa nini?
and he says that I'm a God of love
Wa uhuru.
Wa uhuru.
and a God of peace.
Wangapi bado watamwamini?
How many will believe him?
Hamna.
Of course not. Kwa nini? Claiming and declaring what you are kwa kusema kwa mdomo haiwezi thibitisha kama mtu amekushuku.
Claiming and declaring what you have in mouth will not.
Sio unanielewa? Saa hizi nawauliza swali. Mtu akija kuambia wewe ni mchoyo sana, anaamini wewe ni mchoyo, kwa kumwambia kwamba mimi sio mchoyo, atakuamini bado?
If somebody says that you are mean, you are greedy,
Atakwambia aje?
Somebody says that you are not greedy, will you believe it?
Umeanza kujitetea. Si kama unaelewa? Kwa hivyo ili hali katika Biblia kuna statements ambazo zinasema Mungu ni upendo, Mungu hadanganyi.
The Bible that says God is love. God does not lie.
Statement hizo haziwezi solve the great controversy.
Statement cannot solve the great controversy.
Sasa kile ambacho kitasuluhisha Mwenyezi Mungu kudemonstrate katika maisha,
God to demonstrate that in our lives,
sidanganyi, mimi ni upendo, nasamehe.
to demonstrate himself in our lives is forgiveness.
Na mahali ambapo amedemonstrate katika hali mbili, from the manger to the cross.
Yeah. There are places he has demonstrated in two
Mm.
Wakati ambapo unaposoma God with us, yani Mwenyezi Mungu pamoja nasi,
when his life is
Mm.
unapomwona anapozaliwa kwenye hori la ng'ombe, unapomwona anafanya paa, anagongwa alafu ananyamaza na hakunji sura, anapotemewa mate na hasemi lolote, na unapomwona kwenye msalaba anasema Baba wasamehe.
born, God demonstrated. He never said he demonstrated. When Jesus and say God forgive, that's a demonstration.
It is a demonstration kupeana majibu ya zile accusation zote.
Gives an answer
Amen.
Unanielewa?
Yes.
Kwa hivyo from Genesis mpaka Revelation, Mwenyezi Mungu is demonstrating practically kwa kupeana majibu ya accusations za great controversy.
from Genesis to the Revelation. God is demonstrating practically in giving all the answers to the
Amen.
Unanielewa Gabriel?
conversation presented against
Kwa hivyo ukisoma hadithi yoyote kwenye Biblia, If he does not answer the great controversy question in favor of God, who are you vindicating?
Story in the Bible does not answer the great controversy question in favor of God.
Satan.
To vindicate.
Satan. Ikiwa unasoma hadithi yeyote katika kitabu cha Mwanzo hadi Ufunuo, uitafsiri katika njia ambayo haipeani majibu kuhusu Mwenyezi Mungu, unayemsimamisha kwamba ameshinda kesi ni nani?
Take the story from Genesis to Revelation, and you don't answers
Shetani.
Shetani.
about who has won the great controversy.
Sasa that asks the question. Je, kifo cha Kristo kilikuja kumfanya Mwenyezi Mungu atusamehe?
The question that the death of
Ikiwa sisi tunaamini hivi kwamba ilihitajika Kristo afe ndiposa atusamehe, ikiwa ni hivyo, Mwenyezi Mungu anasamehe?
did make us to be forgiven.
Hapana.
Unafikiria nini nyinyi? Ikiwa alihitaji kafara ndiposa yeye atusamehe, yeye alihitaji, nataka unielewe vizuri,
Sacrifice of Jesus so that he may forgive us.
ndiposa sasa baada ya kupokea hiyo kafara yeye atusamehe. My question is this, bila hiyo kafara will he forgive?
Without that sacrifice, could he forgive?
No. Is he forgiven?
Is he forgiven?
Sasa that means this, kuna haja ya kupekua tena kifo cha Kristo kinahitajika.
Did to die Jesus
Nani anakihitaji? Kinahitajika njia gani?
if he didn't die, he didn't have to
Tunaelewana? Unaposoma Sodoma na Gomora inapoangamizwa, my question to you is this. Hadithi hiyo unapoisoma na tafsiri ya kwako unaisoma, who do you vindicate at the end of the day?
Book of Sodom, whom do you vindicate?
Swahili.
When you the book of the